Nasaha 24 TV.
Ndugu yangu unayetaka kupata mali, lakini mali yako hutaki kulima, hutaki kufanya biashara, hutaki kuajiri wala kuajiriwa, unataka uamke uwe tajiri, unakwenda kwa sangoma akupigie ngoma, nataka utajiri. Na yule naye atakwambia haidhuru, njoo na kuku. Mara nyingi kuku ndo anayetumika sana. Njoo na kuku nitakutengenezea mambo yako. Ukamkamata kuku kaenda naye, yule kuku badala ya kuchinja akanyongwa. Yani ni ithmun ala ithmi. Na Mtume akasema man ata arrafa, yeyote atakayemwendea mtazamiaji akamwagiza kuku, bata, mbuzi kwa ajili mambo yake yafanikiwe, huyo atakuwa amekufuru yote aliyoshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi cha nyuma hapo tulikuwa tunaona binadamu wenzetu, viumbe vilivyoletwa na Allah, wenye hali ya ulemavu wa albino, jinsi ambavyo watu walikuwa wakishawishiwa walete viungo vyao ili waweze kupata utajiri, waweze kupata vyeo. Allah subhanahu wa ta'ala, vyeo vinavyopatikana na mazingira kama hayo, Allah lazima akusalitishe kwenye dunia kabla hujafa. Mali inayopatikana kwa kuficha viungo vya binadamu mwenzako ili wewe ndio uonekane pale draw yako inajaa pesa, hiyo mali itakusaliti kabla hujafa. Na kama huamini, endelea kuishi na uishi kwenye misingi hiyo uone. Ridhika na unachokipata kidogo cha halali, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kingi siku ya Kiyama. Kwa hiyo vyote hivyo, al-ansab wal azlam, Allah akasema rijsun min amali shaitan, ni uchafu katika matendo ya shaitani, fajtanibuhu, jiepusheni. Ndugu zangu katika imani, ifatu tu'ma, tuangalie sana tunachokula, tuangalie sana tunachokunywa. Usikubali kila kitu kiingie kwenye mdomo wako. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, kuna siku moja alipata chakula akawa anakula, wakati kiko mdomoni akaambiwa chakula hicho kimepatikana na kudhulumiwa fulani. Basi kabla hajakimeza alikitema, lakini hakuridhika, akajitapisha, akatapika mpaka watu wakasema, bwana sasa watapika mpaka wakosa fahamu. Aambia bora nife, lakini nisife na nilichokiweka tumboni kikiwa ni cha haramu. Ni vingapi sisi tunakula vya haramu? Ni vingapi tunakunywa vya haramu? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja habari ya mtu ashghatha aghbara, amekuja yuko tim tim, ana vumbi, nywele hazijachanwa, yamudu yadaihi ila samaa, anainua mikono yake mbinguni. Kamkuta anainua mikono yake mbinguni, anasema ya Rabbi, ya Rabbi, anamuomba Allah, anamuomba Allah. Lakini katika maombi yake huyo mtu sifa yake mat'amuhu haramun, chakula chake kinatokana na pato la haramu, wa malbasuhu haramun, mavazi yake aliyovaa akasimama anamuomba Allah, mavazi pia alimpiga rungu mtu akafa akamnyang'anya nguo, wa mashrabuhu haram, kinywaji chake na ameweka zingine kwenye friji iko nyumbani, na hata akitoka Ijumaa anakwenda kunywa haram, imetokana na chumo la haram, wa ghudhiya bil haram, maisha yake yamezungukwa na haram, nyumba kaijenga kwa haram, mke kamuoa kwa haram, watoto anawasomesha kwa haram, wa ghudhiya bil haram. Mtu huyo alioinua mikono yake anamuomba Allah matatizo yake, lakini yeye mwenyewe ana weakness hizo. Fa anna yustajabu lidhalika, vipi atajibiwa dua yake? Hawezi akajibiwa. Kwa hiyo sababu za kuitikiwa dua ni kula na kunywa na kuvaa vya halali. Kama tutaendelea kula vya haramu, tutaendelea kupigia kampeni vile vya haramu, tukasapoti na sisi tukaingiza huko ili tupate hisa. Tuelewe, tukikusanyika dunia nzima tukamwomba Allah alete Hatoileta, kwa sababu chakula chetu tunachokula kinatokana na haramu. Ayuha alahiba, ni msiba mkubwa sana, sio jambo dogo. Ifatu tu'ma maana yake ni kula chakula cha halali, ni kunywa kinywaji cha halali, ni kuvaa vazi linalopatikana na kipato cha halali. Ukiingia katika msingi huo, wewe kosa vingine vyote vya haramu, na wale watu haramu watakavyokula na wale watakavyokunywa na wajenge majumba yatakavyojengwa, lakini midhali yametokana na pato la haramu, midhali yametokana na chumo la haramu. Fala alaika ma fataka min ad-dunya, waache wafanye, usihadaike wala usighurike kwamba mbona kajenga nyumba 50. Msingi nyumba 50 kazipata kwa njia gani? Mbona yeye maisha yake ni safi sana kuliko yangu? Usiangalie hilo. Inawezekana uzuri wa maisha yake ni kwa sababu anaua wenzake aweze kuwanyang'anya. Inawezekana uzuri wa maisha yake anakula riba, anakula rushwa, anadhulumu, amedhulumu mpaka mayatima walioifiwa na baba yao, na wao hawa watoto wakiwa wadogo, lakini baba aliyotangulia mbele ya haki ameacha magodauni ya mali, na kwa sababu watoto wake ni wadogo, wewe baba mdogo, wewe mjomba, ukasema nasimamia mali ya ndugu yangu kwa sababu nimeachia watoto yatima, ukaifanyia ubadhirifu, ukaile ile mali mpaka watoto marehemu wanakuja kupata akili, mali yote haipo. Wewe umeshaijengea nyumba. Saa nyingine magari unayoisimamia chanzo chake ni ile mali ya mayatima. Mashamba unayolima chanzo chake ni ile mali ya mayatima, lakini kwa sababu mayatima walikuwa hawana uwezo kipindi baba yao anafariki, na walikuwa hawana uwezo wa kumilikisha ile mali, wewe ukaamua kuihoji, ukaamua kuichukua, ukaizungusha. Mayatima leo wamekuwa wanauliza, mbona tunasikia kwamba baba yetu aliacha mali nyingi sana, ziko wapi baba mdogo? Aambia baba yenu hakuacha chochote, na hivi vyote ni vya kwangu. Chochote utakachokuwa unakula katika hicho, sawasawa ni mashamba ambayo umelima mpunga, mahindi, maharagwe, viazi, chochote utakachokula utakuwa unakula cha haramu, kwa sababu umedhulumu haki ya watu. Sasa ni wangapi ambao inawezekana kwa njia moja au nyingine wanakula vya haramu kwenye maisha yao kwa sababu wamewadhulumu wengine? Wewe ambaye huna, usije ukatamani ya yule, inawezekana yule anakula kaa la moto na wewe unaenjoy na utaenjoy siku ya Kiyama peponi, kwa sababu ulikosa na uliizuia nafsi yako kupata kipato kinachotokana na chumo la haramu. Ayuha alahiba, ifatu tu'ma, ifatu tu'ma, lazima tujizuie, tukaze nafsi zetu, tusiwe na pupa ya kuona kwamba cha mwenzangu nacho kio kinatakiwa kiwe cha kwangu. Ukiwa na nafsi hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man arada alghina falqanaatu takfihi, yeyote anayetaka utajiri basi kukinai kunamtosha. Kukinai kwako, alqanaatu kanzun, kukinai ni taji ambayo ni heshima kubwa sana kuliko mtu ambayo ana vitu lakini vimepatikana kwa njia ya haramu. Ayuha ahiba, katika msingi huu Allah subhanahu wa ta'ala hajatuacha tule tukipatacho au tukitakacho, ametuwekea misingi madhubuti ili tuweze kuitekeleza hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Mu'minuna, ya ayuha rusulu. Tena ujumbe huu unakwenda kwa mitume waliotumwa kwa kazi maalum ya kuja kusema, nao pia wanaelekezwa, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu min at-tayyibati, kuleni vinavyotokana na vile vizuri, wa'malu saliha, na mtende matendo mema. Inni, hakika mimi Allah, bima ta'maluna, kwa chochote mnachokifanya usiku mchana, kwa dhahiri kwa siri, alimu, ninafahamu. Kwa hiyo sio ukajificha, ndugu yangu Muislamu, ukasema kwamba hapo watu hawanioni kwenye hichi kibanda, ngoja nigonge kidogo kiti moto. Hapana, ujue hapa nakuona. Ukasema ngoja nijifiche hapo kwenye uchochoro.
Nipige kidogo haka kawaini, kwani saa hizi usiku saa 9 usiku nani ananiona? Au kama kuna watu tena ni Waislamu wanawaagiza watu kwenda kwenye vilabu vya pombe na grocery, kwenda kuwanunulia pombe, wanawapelekea mpaka nyumbani. Mtaani anaonekana si mnywaji, lakini chumbani kwake anapelekewa na watu maalum. Bwana, ulichoniagiza hicha, anapelekewa, anakunywa chumbani kwake, analewa, anajikojolea, analala. Huku nje hakuna aliyomuona. Ndugu yangu, mitume wameambiwa, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu minat-tayyibati, kuleni vilivyokuwa vizuri tulivyowahalalishia, waamalu saliha, na mtende matendo mema, inni bima ta'maluna alim, mimi kwa yote mnayofanya nina ujuzi na ninafahamu chochote kinachoendelea katika maisha yenu. Ayuha al-ahiba, ndugu zangu katika imani, tujikite na kila mmoja aangalie kipato chake kinatokana na kazi gani. Kipato chake kinatokana na kazi gani? Dunia tulionayo halali imekuwa ndogo kuliko haramu, na Allah subhanahu wa ta'ala haramu zote ameshazitaja ndani ya Qur'ani. Ni sisi kufungua macho na kuona kwamba hili Allah amelikataza. Lakini leo nani anayekatazwa na Allah akakatazika? Watu wanakatazwa na madokta, ndio labda watakatazika. Dokta akikwambia acha kula sukari utaacha, akikwambia acha kula chumvi utaacha, dokta akiambia fanya mazoezi utafanya, dokta akwambia lala saa 1 kamili baada ya maghrib utalala. Hakadha madaktari wamekuwa na power kutuelekeza maisha yetu ili tupate ustawi wa afya zetu. Lakini leo Allah akisema jambo inakuwa ni ngumu kutekeleza amri ya Allah, ni ngumu. Unajipa relief kwamba unajipa mapumziko kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ahibba, isma'u madha yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala. Sikilizeni Allah anasemaje katika Suratul Maida, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini. Na hapa khitab alladhina amanu, maelekezo yanakwenda kwa wale wanaoamini, kwa sababu wasioamini hata kumwelekeza ni kazi bure, hawezi akafuata. Kwa hiyo wale walioamini ni watu maalum, ni kundi maalum lililoteuliwa na Allah kwa ajili ya kupewa maelekezo maalum, na ili wao watii, warudishe utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mna imani. Na Allah tujalie tuwe miongoni mwetu tuna imani. Innamal khamru, maelekezo ndo haya yanayokuja, hakika si vinginevyo. Sikilizeni mlioamini. Ni kama tunanong'onezwa, ni kama vile kumwambia mtoto wako, ewe mwanangu, ewe mwanangu. Maanake kinachokuja hapo ni instruction muhimu sana kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto, atasikiliza kwa umakini. Kwa hiyo neno lolote linakuja kwenye Qur'an ikaanza na ya ayyuhalladhina, ni kubembelezwa. Allah hana bifu na mtu. Man yuti llaha wa rasul faqad rashada, atakayemtii Allah na mtume huyu kafaulu. Kwa hiyo Allah anataka utiifu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Sikilizeni ujumbe huu, innamal khamru, pombe. Pombe ambayo leo ni majina tu yanabadilika. Kullu ma khamara al-aql, kila kinachobadilisha akili ya mtu ikamvuruga, hiyo ndio inaitwa khamr. Sawa sawa unywe, sawa sawa utafune, ima uweke puani, ujidunge sindano, midhali hicho utakachokifanya kinakupelekea akili yako ikae pembeni, uwazime akili ya vitu vingine. Hayo ni khamru. Sasa hapa anasema binadamu muumini haitakiwi aiweke akili yake pending hata kwa sekunde moja. Eti naiweka akili pending na mwagilia moyo, nitoe akili then nitarudi baadaye, ngoja nipunguze mawazo. Sasa aina zote, miraa, bangi, pombe za aina zote.
Tuambie kwa sisi waumini, kwa kutunong'oneza, innamal khamru, pombe. Acheni pombe, msiharibu akili zenu. Mnapoelekea mkiacha pombe ni pazuri kuliko mlipo sasa. Hii pombe ya sasa hivi ukinywa unaharibu akili na utu unaondoka. Acheni pombe waumini. Wengine wanywe,